Kumwabudu. Leo hii somo la asubuhi hii ya leo limehabarishwa baraka za kifalme, baraka za kifalme. Tuombe. Baba Mtakatifu ishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako katika maisha yetu. Wakati mwanadamu alianguka dhambini na kulaaniwa, ulikuja na kutupokeza baraka ya pekee katika maisha yetu. Na hata kabla ya dhambi kuingia ulimwenguni, wewe ulimbariki mwanadamu, na kwa sababu hiyo kiini cha mafanikio yetu yanategemea baraka hizi chungu nzima ambazo umewekeza ndani ya maisha yetu, ili pia tuwe mibaraka katika ulimwengu, ili tuwe mifereji ya kubariki wengine. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Baraka za kifalme. Pindi tu mwanadamu ametoka mikononi mwake Mungu, Mungu anafanya tamko la pekee, na tamko analolifanya Mwenyezi Mungu, tunaweza kupata kiini cha somo letu kutoka katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 fungu la 28. Jana tulisoma kitabu hiki hiki, lakini leo hii tutaangazia mtazamo mwingine wa baraka za kifalme. Somo la leo linafanana na la jana, ni sehemu ya pili yake, baraka za kifalme. Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Neno ambalo tutaliangazia katika somo hili la leo sana, ambalo litasababisha kiini cha somo la leo ni neno akawabarikia, akawabariki. Neno hili linatokana na neno la Kiebrania barak. Maneno mengi ambayo huwa tunayatumia ya Kiswahili yametoholewa kutoka katika lugha ya Kiebrania, lakini kwa sababu pia wakati Kiswahili kimeundwa kilitumia maneno mengine ambayo unafikiria ni ya Kiswahili, lakini si ya Kiswahili, ni maneno ya Mashariki ya Kati. Sio kwa mfano neno baraka ni Kiswahili, neno hili limetoholewa ama limekopwa kutoka katika neno la Kiyahudi ambalo ni barak. Wanapotamka maneno hayo wanayatamka vile Maragoli na Wabukusu hususa wanataja maneno kutoka katika mioyo, sio katika mdomo. Baraka, baraka, baraka. Sio vile Kiswahili kinatamka maneno hayo baraka, hicho ni Kiswahili, lakini kwa lugha ya Kiebrania wanasema baraka. Unasikia sauti inatoka wapi? Wale ambao wamesoma theolojia tunafundishwa namna ya kutamka maneno hayo kwa ugumu, kwa sababu lugha zetu hazikubaliani kwamba utamke maneno kutoka kooni, lakini wale Wabukusu wamebarikiwa, wanaweza kutamka kutoka hata vile wanavyozungumza, unaona wamebarikiwa na lafudhi kama hiyo. Neno barak limetumika mara 79 katika Biblia.
Baraka ambazo Mungu anazitoa. Mungu ameahidi baraka kwa ajili ya ardhi na kwa ajili ya maisha ya kibinadamu. Na ndiyo sababu Yeremia 29 fungu la 11 inasema, maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Wakati wana wa Israeli wakiishi uhamishoni, matumaini yao yalikuwa yamekatika. Yeremia akatumiwa kuwapasheni habari kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakifanya, kuna kitu ambacho Mungu amenuia kukifanya na atakifanya, ni kuwapa ufanisi wana wa Israeli wakati ambapo wanafikiria kwamba Mungu amewasahau. Anasema kwamba ninayo mawazo mema juu yenu, kuwawazia mambo ya kuwafanikisha katika maisha. Hivyo basi, katika maisha haya Mungu amenuia kukufanikisha wewe na mimi. Tumewahi kusikia wale ambao wanahubiri prosperity gospel, prosperity gospel. Tofauti na mambo haya ambayo tunayozungumzia, prosperity gospel inainua mtu mmoja na imejengwa hususa katika utoe ili ubarikiwe, lakini ufanisi wa Biblia umejengwa juu ya utii. Unapokuwa umetii, Isaya 1 fungu la 19 inasema kwamba tutakaposikia na kutii tutakula mema ya nchi. Hivyo basi, unapokuwa umetii Mungu, unatoa sio kwa sababu ubarikiwe, unatoa kwa sababu umetii sauti yake Mwenyezi Mungu. Umesikia prosperity gospel, ile injili ya ufanisi ambayo inahubiriwa katika TV na redio, imejengwa juu ya panda mbegu, imejengwa juu ya vitambaa. Ununue vitambaa vya upako, ununue mafuta ya upako, ununue maji ambayo yanadaiwa ilitoka River Nile ili ubarikiwe, uombewe ili utajirike. Mambo kama hayo inaitwa prosperity gospel. Yanayohubiriwa yanaangazia tu prosperity gospel, lakini katika Biblia kuna muktadha ambao umeandikwa katika Biblia wa ufanisi wako na ufanisi wangu, na hayo ndiyo tutakayoangazia leo hii. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza hadi fungu la 14 inaelezea habari kamili ya jinsi ambavyo tunabarikiwa. Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake anayokuagiza, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Itakuwa. Neno itakuwa ni neno ambalo limesimama katika uzi. Ni kwamba unajua uzi ni mwembamba sana. Inasema itakuwa, inamaanisha kuna uwezekano kwamba ukakataa. Umepewa uhuru wa kukataa, lakini itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Na neno ambalo limetajwa hapo, limetumika ni kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa Kiingereza anasema if you hearken the voice of your Lord diligently. Kwa hivyo kuna watu wengi wanasikia sauti ya Bwana Mungu, lakini hawasikii kwa bidii, lakini wale wanaosikia kwa bidii ndio inaleta matokeo chanya, ndio inaleta matokeo tofauti, kwamba Mungu anaweza kuwafanikisha. Kumbuka tunazungumzia baraka za kifalme, baraka za kifalme. Mungu akawaambia wana wa Israeli, mtakapotii, msipogeuka kuangalia kushoto wala kulia, nitawafanikisha. Unajua kusikia pia, kusikia ni kugumu, kunahitaji pia kipawa. Tuombe kipawa cha kusikia. Unajua vile mnavyoniangalia sio kila mtu anavyosikiliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile mnavyoniangalia sio kila mtu anavyosikia. Hata ukijaribu kutap ama kumgusa mwenzako umuulize ni kitu gani umesikia, utaona anashtuka, anasema ulikuwa unasema nini? Rudia kidogo. Kwa hiyo sio kila mtu anavyosikia. Kuna aina mbili ya kusikia. Kuna kusikia tu ambako hakuathiri maisha yako kwa njia yoyote, lakini kuna kusikia ambako kunaingia ndani na kuathiri maisha yako. Kwa Kiingereza tunasema kwamba kuna active listening na kuna passive listening. Lakini kusikia ambako Mungu anatarajia kutoka kwetu ni kusikia kule ambako kunaweza kukaathiri maisha yetu kichanya. Kusikia ambako kutagusa maisha yetu yabadilike. Ndio sababu Biblia inasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutoenda kushoto ama kulia, ndiposa baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Na aina ya baraka ambazo zimetajwa hapo ni baraka za mazao ya shamba, baraka za uzao wa tumbo, baraka ya makundi ya mifugo. Baraka hizi zote zimetajwa hapo. Biblia inasema kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Kile chochote mkono wako utakapotia kufanya kitabarikiwa. Mungu ataleta mvua yake kwa wakati wake, atabariki chombo chako cha kukandia unga, atabariki uzao wa tumbo lako. Wapendwa, ningependa kuambia asubuhi ya leo, mambo hayo ni ahadi ambazo zimewekwa katika Biblia ili kwamba uzidai wewe na mimi pia nizidai. Pasipo wewe kudai hizi ahadi za Mungu, baraka hizo utakuwa kanisani ng'oo, hautazipata. Haziji tu hivi, lazima udai katika maombi hizi baraka ambazo Mungu amekuwekea. Unajua, unafikiri kwa nini huwa tunaomba na Mungu anajua mahitaji yetu? Si Mungu anafahamu mahitaji yetu? Kabla tuombe, Mungu anafahamu kile unachohitaji, lakini Mungu hakupi vile vitu hadi uombe. Kule kuomba kunafanya nini? Kuna kutayarisha wewe, sio hakutayarishi Mungu. Kule kuomba na kudai zile ahadi za Mungu zinakutayarisha wewe kupokea zile baraka zake Mwenyezi Mungu. Mungu akianza kukupa baraka pasipo wewe kujitambua, baraka hizo zitakuua. Maneno haya ambayo yametajwa ni ya umuhimu mkubwa kwako wewe kufahamu, ili ujue namna ya kung'ang'ania baraka yako, namna ya kudai baraka yako. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 15 hadi 68 inaonyesha kinyume cha matarajio tunapokosa kutii, basi kwamba laana zinafuata.
Wakati fulani Petro walikuwa wanafuata Yesu. Kitabu cha Mathayo 19 fungu la 27. Akamuuliza Yesu swali nyeti, swali lenye uzito mkubwa. Akasema kwamba sisi tumeacha kila kitu, tunakufuata, tutapata nini? Tutapata nini? Tutapata nini? Na maswali kama hayo huwa tunajiuliza kila mmoja ndani ya vichwa vyetu, huwa tunajiuliza maswali kama hayo. Kwani sisi Wakristo tumeacha kila kitu tufuate, tutapata nini? Yesu akawaambia hivi, katika dunia hii mtapata mara 100, na katika maisha yajayo mtapata pia uzima wa milele. Hivyo basi tunapata faida mara ngapi? Mara mbili. Katika dunia hii tunapata kitu ambacho Kiingereza kinaitwa a hundredfold advantage. A hundredfold. Faida mara 100. Yaani Ukristo ni uhondo. Kama haujajua kwamba Ukristo una faida kubwa kubwa sana, kama wewe haujazingatia maneno haya, utapata hasara katika dunia hii mara 100. Hasara ya mara 100. Na baadaye ukose uzima wa milele. Hii package ambayo inaitwa faida ya mara 100, sijajua mimi ni nini ukweli. Hata nilikuwa nafanya utafiti lakini sikugundua ni nini. Hundredfold ni baraka ambazo ni chungu nzima zimesindiliwa. Zimesindiliwa. Mimi sijui ninaendelea kung'ang'ana kupata 100%. Sijui ni Mungu amenipa zimefika mara mia ngapi? Sijui kama zimefika 80%, sijui ni ngapi. Lakini kitu ambacho niko na uhakika nacho ni kwamba ile ahadi ya uzima wa milele hiyo ameniwekea. Hiyo ameniwekea. Hii ya dunia hii mara 100 sijajua nimefika asilimia ngapi ukweli. Bado ninaendelea kudai ahadi hii ya mara 100. Sijui wewe unafikiria namna gani? Unafaa udai ahadi ya baraka ya Mungu katika dunia hii mara 100. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, historia ya Biblia inaonyesha mambo mengi sana ambayo yanaambatanishwa na ufanisi, na ufanisi ule ulitokana na utii. Ayubu anaandika maneno haya. Ayubu 36 fungu la 11, Biblia inasema, iwapo watamtii na kumtumikia, watatumia siku zao zote kwa ustawi na miaka yao kwa kuridhika. Amen. Iwapo watamtii na kumtumikia. Iwapo watamtii na kumtumikia. Kumbe kutii na kutumikia Mungu kunaleta matokeo makubwa. Biblia inasema iwapo tutatii na kumtumikia, basi tutastawi na pia tutaridhika katika maisha haya ambayo hayana kuridhika. Lakini tutakapotii, tutakapomtumikia, tutastawi na kuridhika. Zaburi 128 fungu la kwanza, Biblia inasema hivi: heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yake hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Sijui kama umesikia vizuri, ninarudia.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Watanzania huwa wanasalimiana kwema, kwema kaka, kwema. Yaani wakati mwingine nilienda Tanzania sasa nikashangaa, hii ni salamu kwema. Hapo umesalimiwa tu kabisa, salamu imetamatika, kwema, kwema. Hapo basi huko chonjo. Kwa hivyo ninawafundisha mkienda Tanzania usiende kubangaisha tu, unaenda unasema habari yako mzuri, wanagundua haraka kwamba huyu ni Mkenya. Kwa hivyo unakuwa na ujanja, unakuwa na ujanja kidogo. Salamu ukienda pale weka mdomoni, kwema, kwema. Hivyo sasa inasema utakapotii utakuwa na uheri katika kazi ya mikono yako, alafu pia kwako kutakuwa
Kwema.
kwema. Si uhondo. Nani hataki kwake kuwe kwema?
Kwema.
Nani? Pengine kama wewe utakuwa ni mchawi, pengine hutaki kwako kuendelee. Ni vyema kwako kuendelee. Wakati wana wa Yuda walitii mamlaka yake Mwenyezi Mungu, Mambo ya Nyakati ya Pili 14 fungu la 7, walifanikiwa. Mambo ya Nyakati wa Pili 31 fungu la 21. Nasoma aya hii pia kwa faida yako. Na katika kila kazi aliyoanza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na kwa torati na kwa amri, ili kumtafuta Mungu wake, alifanya kwa moyo wake wote, akafanikiwa. Hii ni Daudi. Kwa hiyo kwa kazi aliyofanya yote kwa torati, kwa amri, kwa utii, Biblia inasemaje? Eti Mungu alimfanikisha. Hata hivyo ni muhimu ufahamu kwamba Mungu pia anabariki watu ambao hawajaamini. Mathayo 5 fungu la 41. Mungu huangazia jua waovu na wenye haki. Mungu huwanyeshea mvua wenye haki na waovu. Kuna sababu ambazo hatuwezi tukafahamu kwamba wakati mwingine Mungu anafanikisha waovu pia, lakini fanaka za waovu zinatofautiana na fanaka za wenye haki, kwa sababu ufanisi wa mwenye haki umebeba pia wokovu ndani yake, lakini wale waovu hawana wokovu ndani yao. Wanafanikiwa tu, wanaweza wakafanikiwa katika maisha haya peke yake, lakini wakakosa uzima wa milele. Ndiyo sababu sisi tumezinduliwa rasmi kama Wakristo kwamba tufanikiwe mara ngapi? Mara mbili katika dunia hii, mara 100, na katika dunia ijayo uzima wa milele. Tulisoma jana kwa mapana na marefu jinsi ambavyo Ibrahimu alibarikiwa. Unaposoma muktadha wa maisha ya Ibrahimu, yamesheheni baraka tu. Kwanza mwito wake ili amtumikie Mungu umekita mizizi katika baraka. Unaposoma Mwanzo 12 anasema nitakubariki, nitakubariki, nitakuza jina lako, jina lako litakuwa jina kubwa. Na anasema maneno haya ya kurudia rudia.
Mwanzo 12, neno baraka limetajwa mara tatu kwa ajili ya Ibrahimu. Unaposoma Mwanzo 17, yaani baraka, maneno ya Ibrahimu yanapokuwa yanatajwa ni baraka. Mungu, nitakubariki, nitakubariki, nitakubariki. Kwa hivyo sharti tufahamu kwamba tulioamini sisi ni wabarikiwa. Baraka hizi zinashuka kutoka katika kiti cha enzi chake Mwenyezi Mungu. Tumebarikiwa ili tubariki wengine. We have been blessed to bless, blessed to bless. Tumebarikiwa ili na tubariki wengine. Tumebarikiwa ili tuwe mifereji ya kubariki wengine. Tumebarikiwa ili kwamba kazi ya Mungu nayo pia ibarikiwe. Lakini kama umelaaniwa, kazi ya Mungu pia hautaibariki kwa sababu hautaelewa zile baraka ambazo Mungu amewekeza ndani yako. God has done an investment in you. Amewekeza ndani yako ili na wewe uwekeze katika kazi yake, kuibariki kazi yake, ili kazi yake ipate kukua duniani. Watu wengi, injili ya ufalme ipate kufikia watu wa karibu na wa mbali kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na ndiyo sababu juma hili la uwakili lipo kukufundisha wewe, kukukumbusha pia kwamba umebarikiwa ili ubariki kazi ya Mungu, umebarikiwa ili ubariki watu wengine. Somo la asubuhi ya leo likuguse na lisababishe matokeo mazuri, matokeo chanya katika maisha yako, ili utakapotoka asubuhi ya leo kutoka hapa, uwe unatembea ukisema mimi ni mbarikiwa na nime